Naitwa Saidi Daudi, mwenyekiti wa tawi la Simba Karume Unstoppable. Kwa kuzungumzia, tunazungumzia ile place ambayo Try Again amefanya kujiuzuru na amefanya press Mohamed Dewji kwa kurudi kuwa mwenyekiti wa bodi na kukubaliana. Maana yake tuseme bado haijakuwa official katika kurudi katika karatasi, sasa imerudi katika mazingira ya kuombwa na huyu kukubali na huyu kuelekea kukubali katika taarifa iliyoombwa. Kwa mimi niwaambie wana Simba, tamko na msimamo wa tawi la Simba Karume Unstoppable, no maandamano. Hatuhitaji maandamano ya aina yoyote, tunahitaji kurudisha Simba nguvu moja. Kwa ndio maana rai yetu tumeitisha leo press na nia kuzungumzia haya yote, na kauli mbiu kuzungumzia haya ni kwa ajili ya kusema kwamba tunahitaji kuingia msituni, tunahitaji kuipambania Simba kwa kurudisha amani na upendo. Sasa kama tunataka kuvurugana, basi tuvuruganie nje na tusizungumzie swala la klabu ya Simba. Jiandae, sisi mwakani ni zamu yetu, na baada ya miaka 5 ndio watarudi tena hawa mabwana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wana Simba, kama tunahitaji maendeleo ya klabu, tuache tofauti zetu. Lakini kama tunahitaji misuguano mpaka msimu unaingia, naamini tunaenda kuiharibu Simba na kuivuruga Simba kwa mikono yetu wenyewe. Sisi kama tawi la Karume tunalani na tunasema turudisheni umoja na upendo na mshikamano, tuijenge Simba yetu iliyokuwa bora. Asanteni wana Simba, na watakieni siku iliyokuwa njema yenye furaha baada ya kusikia Mo Dewji ndani ya nyumba.
Kwa jina naitwa Jabiri Musa, ni mwanachama wa Simba na shabiki pia. Lakini yote kwa yote mimi niseme kitu kimoja. Mo Dewji nimemsikia, Murtaza Mangungu nimemsikia, Try Again nimemsikia. Lakini yote kwa yote mimi kama Jabiri, kama shabiki, nilikuwa naomba sasa kusiwe na maneno mengi, kuwe na vitendo. Nilikuwa naomba Mo Dewji aingie msituni sasa afanye vitendo. Maneno tena tutaki kuyasikia kwa sababu tushakosa baadhi ya nafasi kwenye ligi kuu, tumeshakosa baadhi ya nafasi kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo kwa sasa Mo Dewji atakiwa aje na vitendo. Kwa sasa alichoongea kinatosha, tushamsikia. Kwa sababu ninamwamini na ninamheshimu na ninajua atakayofanya makubwa, lakini bado mimi mpaka nione anafanya. Mimi binafsi nahitaji Mo Dewji afanye vitendo kwenye usajili, kwenye benchi la ufundi na pia na kudumisha umoja ndani ya klabu ya Simba uliokuwa unataka upepesuke. Kwa hiyo kwa ujio wake yeye tumekuwa na imani naye. Kwa hiyo namuomba naye asiwe mwongeaji sana kwa vyombo vya habari, awe mmoja wa mtu ambaye anafanya vitendo, kwa sababu hela anayo, nani anayo, na ni mwanachama wa klabu ya Simba na ni shabiki. Lakini sasa sisi kama kina Jabiri, mimi binafsi namuomba afanye vitendo vionekane. Tukiona vitendo, mimi nina imani kabisa hakuna mwana Simba ambaye atakuwa nje ya tofauti. Hakuna mwana Simba asiyependa Simba. Wote wanaipenda Simba. Bali tu zile kauli za hapa na pale zinatuchanganya. Unakuta mwenyekiti wa bodi anaongea hivi, mjumbe wa bodi anaongea hivi, mwenyekiti wa wanachama anaongea hivi. Mimi naomba wasiongee tena, inatosha. Ikiwezekana sio amri, bali ni ombi. Kwa sasa tufanyie vitendo. Timu yetu tunataka kuona inacheza kombe la Kagame. Timu yetu tunataka kuona inacheza Super League. Timu yetu tunataka kuona inacheza ligi. Timu yetu tunataka kuona inacheza Azam Federation. Tunataka kuona timu inacheza Mapinduzi. Kingine zaidi ni muombe Mo Dewji, timu yetu hairuhusiwi kugomea mashindano yoyote. Tunaitaka timu icheze. Simba Sports Club ni timu ya mpira, inabidi icheze mpira. Kwa hiyo Mo Dewji, achana na maneno mengi, fanya vitendo. Na nina imani utafanya. Sikukemei brother, sikukemei boss, lakini mimi kama Jabiri ninahitaji zaidi zaidi kipindi hiki vitendo, sio tetesi. Na tetesi pia sizihitaji. Nahitaji nione official kwenye peji ya Simba. Mimi naifuatilia kila leo na ina gharama. Kwa hiyo naomba anachokifanya kwa vitendo aweke kwenye peji yetu ya Simba Sports Club, tutaenda kudili mle na tutamsupport. Lakini maneno maneno bado ataendelea kutuchanganya. Kwa hiyo naomba asichanganye, ana kila kitu, fedha anazo, uwezo anao, na nia anayo, na Simba inamtegemea yeye, na Simba naye na yeye anaitegemea Simba. Mimi sasa hivi nakunywa Mo Energy kwa wingi, mimi nanunua vibiriti vya Mo kwa wingi kwa sababu ni mwekezaji mkuu ndani ya klabu ya Simba na ni bosi. Kwa hiyo bosi, fanya vitendo tuvione. Wachezaji wako huru, sisi tunawajua na wengine wana mikataba. Anayeweza kuvunjia mkataba mvunjie, anayeweza kumchukua katika kumsajili msajili. Shida tu awe na tija, asiwe mchezaji wa kuja kumsikilizia na akija kumwangalia. Tunataka mchezaji wa kuja kucheza. Namba moja ikiwezekana huyu ambaye ametoka katika watani atue pale, na namba mbili yule ambaye amekuja katika kambi yetu kule Misri, tunacheza na National Real, ikiwezekana atue pale, itakuwa ni support kubwa sana. Mo Dewji. Asante. Hii ni Kitu ambacho wanasimba wengi tumeshapata elimu yake na tunakijua. Kuna baadhi hawajaanza mchakato wa mabadiliko, wakati unaanza walikuwa wako pembeni, ndio hawa sasa hivi wanaibuka wanataka kujua mchakato. Lakini mimi na imani mchakato na uwekezaji ndani ya klabu ya Simba umekamilika kwa asilimia zote, kwa sababu serikali ya Tanzania kupitia Mama Samia Suluhu Hassan inasikia na inaona. Hivi serikali ya Tanzania inakubali, we shabiki na we mjumbe unakataa, unakataje? Kwa mambo ya kutuchanganya, kutuambia sijui hela zijawekwa, sijui uwekezaji bado, viongozi wa Simba na wanachama na wajumbe waachane na hii habari. Sisi tunajua mchakato ulivyoanza mpaka hapo ulipofikia. Mchakato wote umeshakamilika. Ni kwamba tu tuko katika soka la Tanzania ambalo linahitaji maneno mengi kuliko vitendo. Ndio maana akasema kwa sasa viongozi wa juu kupitia Murtaza Mangungu, Mo Dewji, fanyeni vitendo tuwaone. Hawa waliotaka kuzungumza tofauti wakome na waache kabisa kuwa na kauli hizo za mtaani. Nyie ni viongozi wakubwa, mnaweza. Mo Dewji nguvu moja, Murtaza Mangungu nguvu moja. Asante mwandishi.
Naitwa Nabii Meja. Niko kwenye tawi letu la Unstoppable Karume kuiwakilisha timu yangu pendwa ya Simba Sports Club. Pembeni niko na kiongozi wa tawi hapa na viongozi wengine, niko na Jabiri hapa, mambo yanakwenda. Sasa kilichofanya sisi tuite press ni kwamba kuwafahamisha wanachama na mashabiki kwamba wanataka kuichafua brandi ya Simba ambayo imetengenezwa kwa muda mrefu sana. Kuna sifa ambayo tuliipata nadhani mwanzoni mwa mwaka huu kwa Simba ni mashabiki bora. Unapopata tuzo ya mashabiki bora, alafu unakuta kuna mashabiki baadhi wanataka kuharibu brandi, maana yake wanataka kututia doa pale tulipotoka. Na tuzo hiyo karibia mashabiki wote walifurahia. Sasa ubora maana yake ni utulivu na namna ya kwenda uwanjani kuanikiza anikiza. Kilichotokea jana kuhusu swala la Try Again kuomba kujiuzuru na kurudi kwenye nafasi yake ilikuwa ni trick tu ya kuwachezea hao ambao wanajiita kama wanaharakati ambao sasa hivi ni wasaliti. Mimi nawachukulia kama wasaliti kwa sababu mwanachama, ili uweze kuwa mwanachama, cha kwanza unatakiwa uwe na kadi, uilipie kadi yako, alafu uijue katiba. Katiba ya Simba ukisoma yote mpaka unaimaliza, hakuna kipengele chochote kinachomruhusu mwanachama kuandamana. Sasa kitendo cha kuandamana maana yake unakuwa nje ya katiba. Ukishakuwa nje ya katiba maana yake wewe tayari ushajiondoa. Kwa mujibu wa katiba ya Simba inavyozungumza ni kwamba kama kuna jambo mnataka kulizungumza kama wanachama, mnatakiwa msipungue 1000, alafu muielezee kamati ya Simba kwa maana ya mkurugenzi wa wanachama ambaye mpaka sasa hivi Simba bado tuko kwenye mchakato. Sasa na yeye mwenyewe aridhie, ajue mnataka kuzungumza nini, kwa sababu hii ni klabu sio ya machafuko. Kwa sababu watu tunaaminiana, tunapendana, tumeshinda pamoja, tunasherehekea pamoja. Juzi tumepata ubingwa wa Muungano. Sikumuona shabiki yoyote, mwanachama yoyote akija hadharani akisema kwamba Mangungu na Try Again mbaya, isipokuwa walikuwa wanamsifia Juma Mgunda, huku wakijisahaulisha kwamba Juma Mgunda amechaguliwa na huyo Mangungu wanamuita mbaya. Tumechukua ubingwa mara 4 mfululizo, viongozi wakiwa hawa hawa. Ni wanachama ambao mimi siwaiti wanachama, nawaita ni watu ambao wanatumika kwa ajili ya kuivuruga klabu. Sasa sisi kama tawi la Unstoppable hatutakubali hilo. Kama wao wataingia fronti na sisi tutaingia fronti, kwa sababu ni wachache sana. Hawawezi wanachama wachache au wanajiita wanachama wachache wakaivuruga Tanzania nzima. Unajua kuna watu wengine wako Kyela huko, wengine wako sijui huko Mbarali si wapi, wengine wako Bukoba wapi, wanaipenda hii timu. Sasa kusikia machafuko kwa sababu ya matokeo, Simba kama timu, mimi binafsi kama shabiki wa Simba na mwanachama, naelewa kwamba timu ina matokeo matatu: kufungwa, kutoa suluhu na kushinda. Ikitokea timu inafungwa ni matokeo ya uwanjani. Kinachoonekana sasa hivi sio kwamba Simba imefanya vibaya, ni kwa sababu Simba imeshika nafasi ya tatu. Wakati nakumbuka nadhani mwaka kama sijasahau 2000 na kadhaa kama tatu, Yanga alishawahi kushika nafasi ya tatu kwenye ligi hii, lakini haijatokea machafuko kama haya. Kwa hiyo mimi nawasihi tu, kwa sababu nawaonea huruma na wengine ni marafiki zetu, wengine ndugu zetu, wasije wakapoteza pengine kwanza wakapoteza kufahamika, alafu wakapoteza muda wao, alafu wakajikuta pengine wameingia lupango kwa kitu ambacho hakina maana yote. Sisi kama Unstoppable kwenye Simba tunachohitaji ni ushindi na matokeo, hatuhitaji 100 wala 200. Sasa wenzetu washazoea kupata pata hela fulani. Sasa walivyoona hela imekata, wanataka kuja kupingana kama na uongozi. Kuna wakati tunavurugwa vurugwa ili tushindwe kujielewa. Mimi ninachokiamini, kauli aliyotoa Mangungu pengine ameitoa kama alivyotoa huyu CPA, umeelewa? Kuna wakati unavutwa vutwa unajikuta nawe unatakiwa uzungumze chochote, kwa sababu Kama ni kauli ingekuwa ina mashiko zaidi, maana yake ingetokea kabla kipindi cha Mo. Mimi ninachochukulia kwamba Simba ni nguvu moja, na nina ushauri uongozi kwa wakati huu tunaopitia ni wakati wa kutulia, sio kukaa na vyombo vya habari kufanya mahojiano ambayo wakati mwingine unaweza ukatumia tu hulka yako au silka yako ukajibu kitu ambacho pengine hukutakiwa kukijibu. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba Mo atarudi Tanzania, atakaa na viongozi, watamaliza hizi changamoto ambazo sehemu zozote zipo. Hakuna sehemu ambayo mnaweza mkakaa wawili watatu wenye akili tofauti afu mkaelewana milele. Kwa hiyo mimi ninachochukulia ni kwamba kuna misunderstanding fulani ambayo imetokea ambayo nadhani tutaiseto. Kusema tunaenda na kauli gani? Sisi ni Simba. Simba ni nguvu moja. Kauli yetu ni kuitengeneza Simba pamoja. Hatuko upande wa Mo wala hatuko upande wa Mangungu. Wote ni Simba, kwa sababu ili uweze kuwa mwenyekiti wa Simba, kwa maana mwenyekiti wa bodi lazima uwe Simba, na uwe mwenyekiti wa timu wa wanachama uwe Simba. Wote ni Simba. Hiki ni kipindi cha mpito kifupi sana ambacho tutakimaliza. Kwa hiyo hatusemi tunaegemea kwenye kauli ipi. Tunaamini ni nguvu moja na watatulia wenyewe, wataseto mambo, mwisho wa siku itakuwa Simba ambayo ile tulikuwa tunaitazamia.